Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania kuamua Oktoba 29, milioni 37 kupiga kura katika vituo 99,991 nchi nzima. Uteuzi wa wagombea Agosti 9, kampeni kuanza Agosti 28. Vyama vya upinzani vya ahidi kampeni za kistaarabu. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika CCM yatanua wigo uteuzi wa wagombea. Samia asema ni upanuzi wa demokrasia, ahidi nafasi zaidi kwa vijana. Vikao vya mchujo vyaanza leo, majina hadharani kesho. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kafulila ahadharisha kasi kuzaliana utekelezaji dira 2050. Habari katika ukurasa wa pili. TMDA yaonya farmers wauzaji dawa kinyume na sheria. Habari katika ukurasa wa 17. Ajali ya uo wanafunzi watano wakifanya mazoezi. Habari katika ukurasa wa pili. SUA ya ng'ara kwa ubora kimataifa, yashika nafasi ya pili kitaifa. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Kitine Zikwata asifiwa kwa uzalendo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni vita vya Ikulu bungeni rasmi, INEC yaboleza kipenga uchaguzi mkuu, tarehe za kuchukua fomu, kampeni na upigaji kura, waliojiandikisha zaidi ya mara moja, orodha yakabidhiwa polisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Oktoba 29, tarehe ya kupiga kura iliyopangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itakuwa siku ya Jumatano. Ndugu ya Jaji Jacob Mwambegele inasema vituo 97,340 vitatumika kupiga kura Tanzania bara na vituo 2562 Zanzibar. Idadi hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa 2020. Dondoo muhimu za uchaguzi: milioni 7,640,000 wapiga kura wapya ambao watapiga kura kwa mara ya kwanza. 99,744 waondolewa kwenye daftari kwa kupoteza sifa za kupiga kura Agosti 9 hadi 27, 2025. Utoaji wa fomu za wagombea urais makamu wake Agosti 14 hadi 27. Utoaji fomu za wagombea ubunge udiwani. Majina 8703 yakabidhiwa polisi kujiandikisha zaidi ya mara moja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wajumbe CCM wapewa zigo la uteuzi, Samia awataja vijana. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia Suluhu Hassan ikisema jambo hili limewavutia wana CCM wengi zaidi, kwa hiyo tumeona kwenda na watatu kati ya watu wote hao si jambo la busara, lakini kamati kuu imebanwa na katiba, hivyo tumeamua kuona ruhusa ya kubadilisha katiba ili kuongezwa idadi ya wagombea kutoka watatu hadi wa 8 au wa 5 kulingana na uhitaji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Dr. Kitine azikwa, Warioba aeleza ya kukumbukwa. Dar es Salaam, mwili wa Dr. Kesi Kitine aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa TISS amezikwa katika makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam, huku waombolezaji wakieleza namna. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. M23 wamponza Kabila apewa kesi ya uhaini, habari katika ukurasa wa 6. Wanaotafuta wenza kwenye mitandao, haya yanawahusu, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi leo Julai 27. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mgumu ni Oktoba 29, zaidi ya nusu wa Tanzania kupiga kura, 8703 waliojiandikisha zaidi ya mara moja mikononi mwa polisi, 99744 waondolewa kwenye daftari. Vyama vyataka kampeni za kistaarabu, uchaguzi wa amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Uongozi wa Rais Samia ulivyotoa nafuu ya makato kwenye miamala, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wataalamu wataka sheria zitumike kukabili kesi ya magonjwa yasiyoambukizwa, habari katika ukurasa wa 4. CCM yatanua goli kupata wagombea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pia gazeti Nipashe limeandika ukisomesha mpenzi jiandae na haya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Ajali ya uwa wanafunzi watano, 9 wajeruhiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Diarra atumika koma usajili wa Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu leo, habari iliyopewa kipaumbele kipyenga uchaguzi mkuu, INEC yatangaza kufanyika Oktoba 29 kuchagua rais wa bunge na madiwani. Agosti 9 hadi 27 kutolewa fomu za wagombea urais, makamu wa rais. Kwa mara nyingine upigaji kura kufanyika katikati ya wiki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika silaha Kinana, Mufti Zubeir waongoza mazishi ya Dr. Kitine, habari katika ukurasa wa 3. Ratiba kupata wagombea wa CCM, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika chanzo cha meno kuuma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Mabadiliko ya katiba CCM yatanua wigo wa wagombea, yaridhia kuwasilishwa kwa majina zaidi ya matatu wanaomba kugombea ubunge, uwakilishi, udiwani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pinda asisitiza ushirikiano vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar ijipanga kuongeza ajira, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika INEC yategua kitendawili uchaguzi mkuu Tanzania Oktoba 29, milioni 37.6 waandikishwa daftari la kudumu, habari katika ukurasa wa pili. CCM yafanya marekebisho ya katiba, habari katika ukurasa wa pili. CP Kombo aonya wanasiasa, habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar anzisha maabara za udongo, habari katika ukurasa wa 8. Putin Zelensky kukutana mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba Sports Club yapiga hodi tena Sauzi, siri kambi ya Misri yatajwa, habari katika ukurasa wa pili. Tatu, siku zilizobaki kabla ya Simba kwenda Misri kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Ramovic afuata mtu Yanga, Mfaransa ashusha mashine nyingine Jangwani, habari katika ukurasa wa pili. Channel 2024 muda wao, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Du Etipama kutua Trafford, habari katika ukurasa wa 19. Mwanaspoti limeandika Gyökeres kupewa namba ya Henry. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili pia limeandika Three Nations leo Jumapili ni Tanzania na Senegal saa 9 kamili alasiri, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Taifa Stars kuivaa Burkina Faso, washindi CHAN kuoga manoti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuma hatua Jangwani mwenda safi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miss Universe kuleta mabadiliko katika jamii, habari katika ukurasa wa 21. Nigeria kupimana nguvu na Zanzibar Heroes, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ukipambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakifanya mazoezi katika uwanja wa Black Rhino Karatu kujiandaa na mchezo wa pili dhidi ya Senegal unaotarajiwa kuchezwa leo kwenye uwanja huo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani CHAN. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.